Naam, warigani mwanafamilia wa Mkubwa Media. Kama ni mara yako ya kwanza hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Timu Zuchu wameweza kuzungumzia hili jambo ambalo linamhusu Zuchu kwa sababu tunaona kwa kitu ambacho kimeweza kutokea ni kwamba mapenzi ya timu Zuchu kwa Zuchu yameonekana kuwa ni makubwa sana, au sio? Kutokana na mambo anayoyafanya, kwa sababu ni timu ambayo ina msapoti sana. Sasa kuna hili jambo ambalo mshabiki aliweza kumwandikia Zuchu na inaonekana hilo jambo nadhani lilikuwa linahusiana na ndoa ya Zuchu pamoja na Diamond Platnumz, ambapo huyu shabiki ambaye anaenda kwa jina la BQT 2444 anaenda hivyo akaandika hivi: Mange alisema hiyo siku binti alitishia kujiua kama Mondi hata moa, ndio Mondi akatoka saa 2 usiku akamfata kwake akampeleka kwa Sheikh Warid saa hiyo hiyo na kumuoa, ambapo inaonekana Zuchu alikuwa anatishia vitu kama hivyo, kama Diamond nioe basi anajiondoa uhai. Zuchu akamjibu huyu shabiki akisema kwamba kujiua tena, mna maneno? Hapana bana, nilimshikia bastola nikamwambia usiponioa na kuua kwa sauti ya juu, akatetemeka, nikamteka mpaka kwa shehe akanioa bure. Baada ya hapo nikamfungisha mkataba, ukiniacha tu bastola sawa. Akasema ndio madam. Basi ndio hivyo, wala hakutaka yani isingekuwa bastola, yani nisingeolewa, au sio? Kwa hiyo hayo ni maneno ya Zuchu. Sasa inamaanisha kabisa kwamba kuna ujumbe ambao Mange Kimambi aliwahi kuandika kupitia ukurasa wake wa Instagram kwamba Zuchu ni kama alikuwa analia sana na alikuwa anataka kujiondoa uhai, kitu ambacho ni kama alikuwa anamtishia Simba hivi, na mwisho wa siku Simba akaweza kutimiza kile kitu ambacho aliambiwa na Zuchu. Sasa kama unavyojua ni kwamba haya mambo bana huwa yapo, kwa sababu tunaona kwa wakati mwingine watu wanakuwa hawaelewi kitu gani ambacho kinaendelea, lakini ni kwamba hivi vitu huwa vinatokea kwa baadhi ya watu na baadhi ya ndugu zetu. Lakini kwa upande wa Zuchu inaonekana alikuwa anaumia sana, kwa sababu inaonekana kwenye swala zima la ndoa ndio ilikuwa ni kitu ambacho kilikuwa kinamuumiza sana roho, kwa maana ya kwamba bila ndoa ilikuwa ni shida sana, kwa sababu inawezaje kumwambia kwamba mtu una mahusiano naye lakini hujamuoa, na ni kitu ambacho hata upande wa Zuchu walikuwa hawataki kuona mahusiano ya Zuchu pamoja na Diamond bila ndoa. Yani mahusiano ya Diamond na Zuchu bila ndoa ni kitu ambacho walikuwa hawakitaki kukizungumza, yani hawataki kabisa kukiona. Kwa hiyo sasa kwa namna moja ama nyingine tunaona huyu shabiki akaanza kuyaibua tena ya Mange Kimambi, anasema kwamba Zuchu ni kwamba alitishia kujiua. Unaona? Sasa baada ya kutishia kujiua, inaonekana kabisa kwamba Diamond akaona isiwe kesi isije akaleta matatizo na Zuchu akampoteza, basi akamfuata nyumbani kwake na Sheikh Warid, na ndoa saa hiyo hiyo ikafungwa. Maanake hii ndoa ilikuwa ni ya ghafla sana. Akaona shida ni nini? Shida ni kuku, ni ndoa. Basi akamchukua Sheikh Warid chapchapu, wakaenda wakamuozesha Zuchu. Kwa hiyo ndio ilikuwa ni mazingira ya ndoa ilivyotokea, au sio? Kwa hiyo alichokuja ukiandika Zuchu ni kama anasema kwamba alimshika bastola Diamond na Diamond akatekwa. Alivyotekwa akaweza kuwapa viapo na hapa na pale, alafu mwisho wa siku tunaona baada ya kutekwa kule basi akaweza kukubaliana na yote masharti yote na then akakubali kumuoa Zuchu. Sasa hapa Khadija Kopa akaja akaandika, ndio maana tukaitwa binadamu, maana hatujui hata kufikiri vizuri, maisha yakoje, tunaropoka tu tunachotaka, ili mradi umuudhi tu mwenzio tu, inakusaidia nini? Au sio? Yani kuna vitu vingine watu wanakuwa hawajui au sio? Na watu wanaropoka.
Ili mradi tu kumuuzi Zuchu. Mwingine sema Mungu yupo pamoja naye mpaka mwisho. Mama Zuchu, nimependa jibu la Zuchu. Wanaumia hawakutarajia waliotaka, ala awahifadhi kwa rehema zake, wazikane sisi wengine ndio furaha yetu kuwaona. Mwingine akaandika mama mwenye hekima, tatizo waja hawaamini macho yao, hawakutegemea mama, achana nao. Mwingine sema kwamba the hater said that Mange said that Zuchu almost killed herself if Simba doesn't marry her. So Simba took her in the middle of the night to a sheikh to marry her without both families knowing, so she won't commit a suicide. And Zuchu replied, killing myself, human being have a lot to say. No, I put a gun pistol on his head and I told him you must marry me while I was screaming. He was shaking with fear. So I kidnapped him and took him to the sheikh to marry me with a gun on his head. After our nikah, I told him, don't ever dare to leave me with a gun on his head. Still, that is it what happened. Without a gun on his head, he couldn't have married me. Unaona? Kwa hiyo hapa ameeleza wale ambao kwa hawaelewi. Unajua kuna wengine wanatumia lugha ya Kiingereza au sio? Kwa kitu kama hicho. Well done. Hamjui maana ya bastola ni mganga. Mwingine sema this is so interesting, trust me. Our queen can be good storyteller, believe me. Mbona Gigi kaolewa kama Zuchu tu na mnampa hongera? Nimegundua kinachowauma ni Zuchu kuolewa na Diamond, hakuna kingine. Mwingine akasema wewe Zuhura wapige kwenye shingo mama, bado wana maana bado wanapumua. Uzuri Santos alimaliza kila kitu, hakuna ndoa pale Diamond afunge ndoa kama kuku ndani. Mwingine akasema kama hiyo ndio itakufanya ulale usiku, sisi ni nani tukunyima usingizi wako? Amini kitu roho yako inataka. Mwingine akasema kuwa too invested so some else life is a sign of mental health. Sasa inakusaidia nini? Oh, hivyo inakupa peace of mind ulivyojua hivyo. Kaa watu bwana. Team X mtasema mengi, ndoa ni ya B na bwana, wazee ni heshima tu, koni baba mkwe au mama mkwe ndio naishi naye. Maisha ya sasa ni utandawazi, acheni kukopi. Wewe umezaa, ngoja sasa uje uone yako, maana huyo Santos ndo kadhi ama ndo shehe ama ndo mtoa mahari ama ye nani zaidi ya wa Simba? Mbona kaka yake alitupigia tu simu gizani wakimwambia ashafunga nika, sherehe ilifanywa baadaye. Haya, hiyo ya kaka yake na huyo dada yake Esma ambazo si za Kisutu, mbona zishafunjika, washapeana na talaka juu. Mama Dangote yeye atuposti na yeye picha zake za harusi na Koshamte tumuone yeye mwenyewe, ndoa zao si za Kisutu ya manake ndoa ziliingia migogoro haswa. Mwingine akasema kwamba ngoja ni kujibu kila mtu anaye comment hapa Insta na njaa, sijui team Zuchu ni msanii ana talent kubwa pia ni msu. Sometimes watu tuna comment kwa mapenzi na sio kwa kuwa tuna njaa. Tupo sijui upande wa mtu gani, tutoleeni upuuzi. Walioana siri sio sisi, tulijuaje kama walioana? Si wenyewe walikuja, oh sijui niliwahi kuoa sijui za hapo zamani. Hebu mwache unafiki. Enyi ndugu wadai na watu wa karibu wa Zuchu, kwa nini mnashindwa kumwambia ukweli huyo bosi wenu? Kazuchu ni kazuri, alafu ni msichana anaye deserve better. Hebu acheni huyo bosi wenu ampe heshima yake huyo dada. Yesterday nimeona interview aliyofanya Mama Hadija, I swear anashindwa kuelewa, but dai aache ujanja ujanja, yeye na familia yake wafuate taratibu zote, alafu wafanye siri, hata sisi hatutaki kujua. Akampe Mama Hadija heshima yake, kajua kuzaa mwanae wala sio chongo, au sio? Kwa hiyo ndio kitu kama hicho. Dondosha maoni yako kisha na subscribe.